Mi naitwa Joeseh, ama kama mnavyonijua hapa naitwa Mr. Joeseh. So leo nataka tuongee ama leo nataka niwaambie something, mambo mengine tofauti. Najua mi niliwaambia I'm a thinker na I'm a creative guy, na hiyo sigojei mtu mwingine akuje aniambie, I know that. So kuna hii mambo nimekuwa nikiona, so nataka kuongea mambo tofauti. One ni kuhusu hii mastori za mi huwezi kuja kuniambia ati Mungu alikuambia, ukuje uniambie. First of all nilifunzwa God is omnipresent, yuko kila mahali. Kwa hivyo then nikakuwa kuwa tena nikajua Mungu anaweza tu kuongelesha mtu yeyote wakati yenye anataka, anywhere, ako mahali popote. So mbona akutume wewe na asikuje kuniambia mimi? Hiyo GK hiyo. So mimi ninafanya kazi ya urembo, na pale hivi mi huona wanaume wamekuja na wanawake. Mtu anakuja ananiambia, "Hey, hii nywele yangu iko na white white hivi, so nifanyie kitu nipake dye ya black, nipunguze uzee nipunguze uzee." Wow. Hiyo sio kupunguza, ni kuficha na ni kutaka kuishi venye hauko. Lakini watu wengi tunaishi hivyo, tuna work, tunafanyia kazi sana huyo mtu wa kuonekana na macho ama kenye kinaonekana na macho, tunasahau ku work kwa kenye hakionekani na macho na ambacho ni cha maana. Unataka kukaa kulook young, unataka kulook teen, lakini hautaki kuitanishwa na yeye, hautaki kuitwa mtu mdogo, hautaki kuitwa mtu mwenye ni yani mtu mdogo I mean. So lakini the more una work ukae you look young, miaka yako haiko young, mawazo yako haiko young. So you are training mtu wa nje akae tofauti na mtu wa ndani, haiwezi work. And that's why utapata pia character zako zitaanza kuchange, utaanza kuact kama teenage girl ukiwa mama mkubwa, uanze kuact like a teenage boy. Ndio maana na mimi tutakosana na nyinyi kama Mr. Joeseh, kwa sababu mimi siheshimu miaka yako. Oh, hauni respect, haoni mimi niko na miaka mingi. Mm-mm. For me, I don't respect age. I respect the character. I respect that behavior. Hiyo tabia ndo mimi nitaheshimu. Sitaheshimu hizo zingine ati you look sijui unavaa sijui kwaje. Nitaheshimu tabia yako kwa sababu hiyo ndio wewe. Kama tabia yako ipelekani na utu uzima, ndio hatupelekani. For the young people wenye tuko saa hizi, wenye sasa tunakuwa wazazi, wengine tuna plan, wengine inakuja tu. Ukipata katoto, baada ya kukatafutia jina nzuri sana, baada ya kukapea chakula kizuri sana, kanakuwa na sura kako sawa, baada ya kukapea mavazi ama nguo nzuri sana, usisahau pia kukapea chakula cha hapa kizuri sana. Ukitengeneza kenye tutaona na macho, tengeneza kenye tutasikia na tutahisi ndani yetu, nafsi ya mtu, the inner self, kwa sababu ndio tuache kukua na watu wakubwa wengi wenye si watu wazima. Hiyo ndio inatusumbuaga sana, hiyo ndio inafanya maisha ikuwe ngumu. Because growing old is mandatory, but growing up is a choice. Lazima utie bidii ndio ukuwe mtu mwenye nidhamu, lazima utie bidii ndio ukuwe mtu mwenye tabia nzuri. Lakini kukua mzee, kutoka miaka 20 ufikishe 21, you don't need to work. It will just happen. Itakuwa tu. That's why mimi huwa siogopi miaka yangu, lakini huwa naogopa na hizo miaka zenye nitakuja zingine, like nikifikisha 30, nitakuwa mtu aina gani? Sitaki kuficha ficha miaka. I want just to be real. Nikikaa hivi like mimi mwenyewe kwanza nitakuwa nahisi I'm okay, I'm well. And then watu wale wengine, kwa sababu tabia nzuri inapendwa na kila mtu, lakini tabia mbaya inapendwa tu na wabaya wenzake, lakini haipendezi watu wazuri. Lakini ukiwa na tabia nzuri unapendwa na kila mtu, hata wenye tabia mbaya, kwa sababu Watakuwa na hizi tofauti. Different things makes people happy. So for me, I'll be different and more different, na nitaendelea kuwa hivyo kwa sababu I know one day you will come for me, you will listen for me, you will listen to me. I mean, utanisikiza kwa sababu hii maisha venye iliumbwa iliwekwa siri nyingi na Mungu akaweka. Hauwezi kaa tu hivyo afu ufurahie, lazima uchoke, lazima utie bidii. So if kila wakati una run away from challenges, una run away from difficulties, you don't want to go through toughness, but you want to become tough, it can't happen. Haihappen hivyo. So for me, it's just that. Hivyo tu.